Benki ya CRDB imewapa mafunzo maalum mawakala wake wa huduma za kibenki zaidi ya 200 wanaopatikana ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Iringa mkoani Iringa ili kuwajengea uwezo na kuwaongezea ujuzi na uelewa wa matumizi sahihi ya huduma na mifumo mipya ya miamala iliyofanyiwa maboresho na benki hiyo ili mawakala hao waweze kutoa huduma za kibenki kwa uharaka na uaminifu zaidi huku wakizingatia kanuni zote za usalama wa fedha kati ya wakala na mteja wake.
Nashukuru siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 10 tumekwenda mwezi wa 11 tumeshiriki mafunzo haya ambayo CRDB waliyaweka, na nawashukuru watu wa CRDB.
Tumejifunza kutokana na mambo ya utapeli kwenye mitandao ya CRDB. Tumejifunza jinsi ya kuweka riba, ni jinsi gani pesa zako utapoziweka kwenye riba zitatoka bila riba nafuu.
Kiukweli hiyo lipa namba kama ikiwa pride vizuri, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu inamwezesha mtumiaji wa lipa namba kuweza kufanya malipo kutoka mitandao yoyote ile, iwe Vodacom, iwe Tigo, iwe Airtel, iwe Halotel. Tunajifunza vitu vingi sana.
Akizungumza mara baada ya semina hiyo iliyofanyika Novemba 14, 2024, meneja biashara wa kanda wa CRDB ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kuhitimisha semina hiyo amesema ni utaratibu wa benki ya CRDB kukutana na mawakala wanaotoa huduma za kifedha ili kusemezana nao, kwani milango ya benki inapofungwa pale muda wake wa kazi unapoisha ndipo mawakala wanapoingia kazini kuziba pengo lililoachwa wazi na benki ili kuhakikisha wateja wanaendelea kupata huduma zote za kibenki.
Sisi kanda yetu ya kati na mikoa minne, ina mkoa wa Dodoma yaliko makao makuu, lakini tuna mkoa wa Morogoro, tuna mkoa wa Singida na huu mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tulianza forum za mawakala wiki iliyopita pale Morogoro, na siku ya Jumanne tumefanya Dodoma, na leo siku ya Alhamisi tuko hapa mkoa wa Iringa. Huu tu ni utaratibu wa benki ya CRDB wa kukutana na mawakala, kwa sababu milango ya benki inapofungwa ndipo mawakala mnatusaidia sana katika kukimbiza miamala. Lakini vile vile tukiwa tunajivunia kwamba kimbiza miamala kila kitaa, kule kitaani mawakala wapo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru mawakala wote wote kabisa kwa umoja wenu. Tunawashukuru sana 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 sana.
Vile vile Andrew amewataka vijana waelewe na watambue kuwa uwakala wa miamala ya kifedha ni huduma lakini pia ni biashara, kwani kupitia uwakala vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali nchi nzima wameiona fursa inayowaingizia kipato cha kila siku, hivyo kupunguza idadi ya vijana wasiokuwa na ajira au kazi maalum za kufanya kuendesha maisha yao.
Kwa hiyo niwaombe mawakala wote mliokuja siku ya leo, tukitoka hapa sasa tukakimbize miamala kweli kweli. Na hiyo haiji tu hivi hivi, inakuja kwa kutoa huduma nzuri. Unaenda kwa wakala, unamuuliza ameangalia pembeni, unazungumza na keshia pale, anakuchungulia tu azifa, anakushangaa sikaja kutafuta nini huyu. Sasa sijajua, inawezekana wale ambao wako pale si ndio watumishi wetu. Sasa kama kuna watumishi mko humu, labda umekaa pale alafu mtaji sio wa kwako, fanya kazi, kimbiza miamala, toa huduma nzuri, tabasamu, cheka. Sio mtu unakuja pale umenuna kabisa, yani umetoa mpaka na ndita. Sasa haitakiwi hivyo, si ndio? Tupate huduma nzuri. Kama ambavyo mkija benki ya CRDB, kuna wengine huwa mnatupigia simu, nikifika pale keshia kanuna, na wateja wengine wakija kwa mawakala mmenuna vile vile. Kwa hiyo niwaombe tu, wakala ni kama tu benki ilivyo, msitoe siri za wateja kwamba yule jamaa bwana kila siku anakuja anachukua milioni 5 hapa, sio anafanya kazi gani? Hayakuhusu. Hata kama una shati moja ili nyoshe tu, nyosha, fua, nyosha vizuri kabisa. Una nywele zako tu, yani wezi pake pake rangi vizuri, nyoa vizuri. Mtu akija anapata amani ya moyo. Mambo ya hela na mambo mengi, watu tunaangaliaga vitu vingi kwenye hela. Mtu akitaka kuja kuchukua hela yake na kuweka hela yake anaangalia vingi. Na ndio maana hata benki huko tuna uniform. Ikiwezekana hata wekeni uniform huko. Leo ni shati jeupe na tai, wavulana wavae tai, wasivae kisera sera. Mambo ya hela hayo. Bahati nzuri Iringa hii tunafahamiana. Kwa mimi niwaombe, twende tukafanye kazi vizuri, tukawahudumia wateja vizuri.
Ukiwahudumia wateja vizuri ndio wanakuja kwa wingi, na sisi tunataka watoke benki kule waje kwa mawakala. Tukushukuru sana Mdesa kama wakala mkuu wetu hapa Iringa kwa kazi nzuri.
Kibenki nyingi zina TV ndani lakini hazitoi sauti. Hivi kuna uhusiano kati ya pesa na kelele?
Hapo naona utakuwa umenichokoza sasa. Wanasema hela haihitaji kelele. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa inahitaji utulivu wa kutosha ili basi wananchi waweze kuhudumia vizuri, usalama wa kutosha, bila makelele, bila bugdha. Mwananchi anakuja anapata huduma zake salama kabisa.
Kwa upande wake, meneja mwandamizi wa huduma ya wakala wa kibenki kutoka benki ya CRDB, Donat Mushi, amesema benki ya CRDB ina mikakati mizuri ya kutoa elimu kwa mawakala na wateja wake juu ya mifumo na huduma zake. Pia ameeleza kuwa CRDB ina mikakati ya kuwawezesha kiuchumi wakulima, makundi ya vijana na akina mama, ambapo ametumia wasaa huo kuwataka vijana na akina mama kuchangamkia fursa ya mikopo inayotolewa na benki ya CRDB ili kuondokana na mikopo holela maarufu kama mikopo umiza yenye riba kubwa na masharti kibao.
Benki ya CRDB mbali na kutoa mafunzo na semina mbalimbali kwa watoa huduma wake ambapo ni wafanyakazi wa benki, mawakala wa kibenki, lakini ina mikakati maalum pamoja na mifumo maalum ya kuhakikisha kwamba wateja nao wanapata elimu sahihi za kifedha, elimu sahihi za kibenki, ambapo kama nilivyosema, benki CRDB benki kiongozi ni benki ambayo ukifikiria mahitaji yako yoyote, mahitaji ya kifedha ambapo pengine ni mahitaji ya kimikopo, mahitaji ya kihuduma, yote unaweza kuyapata katika mfumo rasmi. Na nipende kuwaomba tu wateja wetu wote na Watanzania kwa ujumla kwamba ni wakati sahihi sasa kutumia mifumo rasmi ambayo ni ya kibenki. Kwa hiyo niwashauri tu wananchi, endeleeni kutumia huduma za kibenki, haswa benki yenu kiongozi, benki ya CRDB, ambapo ni benki ambayo inamjali mteja, benki ambayo inamsikiza mteja, na benki ambayo sio benki ambayo inamuumiza mteja au wananchi kwa ujumla.
Uligusia jambo la lipa namba ya CRDB kwamba inakuja kuwa mkombozi pia kama unavyosema, hili limekaaje?
Katika eneo lingine pia benki tumejaribu kurahisisha malipo, ambapo kwa sasa kupitia huduma yake ya lipa hapa imerahisisha malipo kwa wafanyabiashara wetu wengi na wananchi kwa ujumla, ambapo kwa wananchi ni mfumo rasmi ambao unawezesha kufanya malipo kwa haraka na kwa nafuu zaidi, lakini vile vile kwa wafanyabiashara ni suluhisho kwa wafanyabiashara ambapo hawana haja tena ya kuwa na kupokea fedha ambazo mwisho wa siku inabidi waanze kufanya mkakati wa kuzipeleka benki. Kwa hiyo ni washauri, Lipa Hapa ya CRDB ni mfumo rasmi ambao unarahisisha malipo kwa mfanyabiashara yoyote. Kama una changamoto yoyote ya malipo, kama una changamoto yoyote ya makusanyo ya kifedha, basi njoo benki ya CRDB tukupe mfumo wa Lipa Hapa, ambapo ni mfumo ambao kwa mfanyabiashara hauna malipo yoyote, lakini vile vile unakuwezesha kuwa hela zako katika hali ya usalama, lakini vile vile kuweka kumbukumbu nzuri za biashara yako, ambapo kama unavyofahamu ukiwa na kumbukumbu nzuri za kibiashara ni rahisi hata kupata faida zingine mbalimbali ikiwemo mikopo ya kibenki.
Sasa tukumbushe majina yako na nafasi yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Donat Mushi, meneja mwandamizi wa huduma za wakala kutoka benki ya CRDB makao makuu. Asante sana.
Shukrani sana.